Must go. Zakayo must go. He must go.
I'm really sorry.
My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam.
Hawa watoto wa Butere Girls. Nyinyi watu kesi yenu ni ngumu sana. Mimi kama lawyer naona kesi yenu ni ngumu sana. Yaani mko na audacity ya kukejeli amri jeshi bila uoga. Hey! William Ruto, wale watoto ambao unaongoza saa hii lazima uchungane na wao. Hawa watu wanaitwa majenzi hawa. Haki ya Mungu, William Ruto lazima uchungane na wao kabisa. Hawa watu kitu cha kwanza hawaogopi kitu. Ile kitu wanaogopaga tu ni percentage ya simu. Yaani mko na audacity ya kuundia amri jeshi mkuu poem ya kumkejeli. Sisi wakati wetu wa Moi tulikuwanga tunaunda songs za kusifu Moi. Lakini sasa hapa kuna generation ambayo hawaambiliki, hawasemeseki. Hey!
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kuna hii kesi ambayo imeweza kukubalishwa ama imeweza kuamuriwa na koti. Koti guys, wacha nikuambie, iliweza kurule kesi ya Butere Girls High School. Butere Girls High School, ladies and gentlemen, ni shule ambayo inajulikana sana kwa dramas. Hizi mafestival za shule zenye uwanga hizi shule zinashiriki. Butere Girls, ladies and gentlemen, na shule zingine nyingi wanajulikana sana kwa kutunga mapoem, unanielewa? Na sasa kumekuwa na campaign kutoka kwa county level, campaign ya kuchagua drama bora zaidi nchini Kenya yenye itaenda kwa national level. Unaona? Na unajua unapoenda national level inamaanisha unaenda kuperformia President Ruto kwa nini? Kwa State House ama huko State House, unanielewa? Sasa inasemekana ya kwamba Butere Girls imekuwa ikikamapo na vitu mzito mzito, imekuwa ikikamapo na vitu mzito mzito, imechuja, imeshinda nini nyingi sana, imeshinda shule nyingi sana kwa sababu ya zile poem zenye wanatoa. Na unajua pale majudges wanakuanga ma principals na ma headmasters. So ni watu ambao wametoka kwa mashule tofauti tofauti, kila mtu anapeana point zake, alafu wanajumuisha baadaye, alafu wanasema ni nani mwenye ameshinda. So inasemekana, ladies and gentlemen, hawa watu walianzana na huko hivyo ma quarter finals, wakakuja ma semi finals, ladies and gentlemen, unaona. Sasa wakati walifika semi finals, sasa hivi wanafaa kuenda final. Na hiyo semi final, ladies and gentlemen, ilihudhuriwa na Rachel Ruto ambaye ni first lady, mkewe President Ruto. Sasa huyu madam pia yeye inasemekana alisomea Butere Girls. Kwa hivyo ilikuwa ni privilege wakati kwa hiyo shule kuko na hizo sherehe, alialikwa kama mgeni mheshimiwa. Unaona, yeye akakuja tu akakaa, watu wakaanza kuperform, watu wakaanza kuperform, watu wakaanza kuperform. Wakati Butere Girls walianza kuperform, ladies and gentlemen, hakujua my friend wanataka kuchamba bwana yake kutumia a poem. So walichamba Ruto vizuri, wakimuitanga Kasongo Zakayo, wewe mfisadi, unaumiza Wakenya, unatesa Wakenya, umeka maisha imekuwa expensive, ni kama utafika mahali utaanza hata kutuuzia hewa. Yaani Kasongo alichambwa akachambwa akachambwa, na bibi ya president ako pale amenyamaza tu anasikiliza. Unaona?
So walipomaliza, my friend, tena wakati huo huyo msichana mwenye alikuwa anazungumza akiwa independent, alikuwa msichana mmoja. Na unajua kwa katika hizi nini kuna vile ambavyo mtu mmoja wanga anazungumza alafu group yote inakuja inazungumza ama inatoa poem. Sasa wakati group pia ilikuja ikazungumza, ladies and gentlemen, ilikuja ikaongea ikasema ya kwamba sijui venye Ruto sijui ni mtu muongo, amekuja akakuja sijui na hii sijui barabara itoke sijui Kobo iende sijui Kotulo sijui mara iende sijui Samatar sijui wapi Mogadashe. My friend, hiyo poem, my friend, ilikuwa inaingia mkewe Ruto kwa sababu ni damu moja, ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Bibi na bwana mwenye wameoana na harusi wakazaa watoto, hao ni watu wamejifunika blanketi moja, ladies and gentlemen. So ile uchungu yenye bibi ya Ruto alikuwa anasikia kuhusu bwana yake akichambwa na watoto wadogo, watoto wa shule, alishindwa kujizuia, alishindwa kujizuia.
Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Hurra!
Unanipata? Alichambwa tu vizuri. Alafu unajua kale kasichana kenye kalikuwa kana chamba president kakimuitanga mfisadi, anafaa badilike, na akasema vile hii nchi lazima ma Gen Z waheshimiwe, si kuuliwa. Ladies and gentlemen, yani huyo msichana alisema mbele ya bibi ya president ya kwamba the only person wenye anaheshimu ama anatambua hii Kenya ni watu watatu peke yake. Sijui kama mnanipata. Akasema mtu wa kwanza ni Keter, mtu wa pili anaitwa Babu Owino, na mtu wa tatu, ladies and gentlemen, anaitwa Millie Odhiambo. Sijui Millie Odhiambo. Millie Odhiambo, ladies and gentlemen, ndio alisema ya kwamba the bad girl, the bad girl in the parliament. Unanipata, ladies and gentlemen?
Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything. Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have if our leaders are representing us like this? This is a battle for all. Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas. We are all in this together. Today, I want to leave you with my three role models. Number one, Keter, who is not afraid of discriminating the government, knowing it will lead to a better future. Number two, Babu Owino is not afraid to spend a night behind cells. I mean, what is a cell? It is just walls with metal bars hindering you from the outside. Does that really scare Gen Z? No, it doesn't. My third role model, be a bad girl like Millie Odhiambo. Our leaders are calling us criminals. Why? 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 I want to tell you today, Don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future, generations and generations to be lived. Reject, not
Na hakuna mahali aliongea vizuri kuhusu president. So baada ya hizo sherehe kuisha, ladies and gentlemen, wale judges wakapeana result. Imagine Butere ndio ilishinda, ndio walishinda. Yaani nakwambia bibi ya president alishtuka akashindwa, kwani hao walimu vichwa zao hazifanyi kazi? Mna encourage aje watoto kuongelelea vibaya president? That is very wrong. Nyinyi walimu mnafaa kufundisha watoto wakuwe wazuri kwa president, haswa wakati mgeni kama yeye amekuja. Wanafaa kumuimbia nyimbo za kumsifu kama vile President Moi alikuwa anasifiwangwa na watoto wa Nyayo, ladies and gentlemen. Itakuwa aje serikali ya Ruto haina watoto wake ama watoto wa UDA? So bibi ya president, my friend, alitupilia mbali hizo result na akasema hiyo shule ya Butere itolewe katika competition. Ile shule yenye ilishinda ikiwa namba 2 ndio ipewe namba 1 na hii ideletiwe kabisa katika mchujo. Na hapo ndipo mahali sasa mambo ilikuwa mazito. Na wale walimu wenye ambao walikuwa wanapeana result pia wachukuliwe hatua. Ilileta shida mpaka walimu wakapeleka kesi mahakamani, wakashtaki bibi ya president. Naye koti baada ya kusikiliza, kwa sababu ni kitu ilikuwa recorded, koti baada ya kusikiliza wakauliza, hatuoni makosa, watoto walikuwa wanaongea ukweli. What these kids are talking, it's what has been going on. Ni kurudia tu, walikuwa wanarudia vile ilisemekana. Na unaona hii ni festival. Unaona kwa festival mtu anaweza ongelelea anything. Unaweza amua kuongelelea Donald Trump, unaweza amua kuongelelea ng'ombe, unaweza amua kuongelelea madaktari, chochote chenye kitafanya mshinde. Kwa sababu pale walimu wenye wanawajaji wanaangalia ni timu gani yenye iko na ukweli, ladies and gentlemen. Kwa hivyo koti ilisema no, watoto lazima waendelee. Waliambiwa warudishiwe namba yao na watoto lazima waperform hiyo wimbo mpaka mahali ambapo wanataka, kwa sababu ladies and gentlemen, president anafaa kuwa mfano mwema. Behave the way watoto wanataka na watakuongelelea vizuri. Mambo za watoto hatuwezi tukaingililia. Hizi ni mambo za watoto na watoto wameamua kukuja na kitu yenye itafanya washinde. Kwani ukweli inauma aje mpaka inabidi mpaka nyinyi mnaamua kucancel watoto kwa sababu wanawaambia ukweli? Mr. President, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, inauma sana guys, imeuma. Hii maneno guys imeleta shida Kenya. Nimeona Wakenya wana express kuhusiana na hizi story za hii shule, unaona. Na bila kupoteza wakati guys, mimi ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, nikiwawekeanga baadhi ya wale watu ambao wanazungumza muweze kusikilia, musikie wanasema namna gani, because guys, I think watoto wanafaa kuachwa. Koti iko tu right na mimi naisupport. Unaona, hii barabara itoke Kotulo iende sijui wapi, iende Kobo. Si ni Ruto ndiye alisema? Sasa wakati mtu anamuimitate, ladies and gentlemen, kwa nini bibi yake asikie uchungu? Kwa nini bibi yake asikie uchungu? It is very bad. Kuweni wazuri kwa watoto na watoto watakuwa wazuri kwenyu. Kuweni wazuri kwa Wakenya na Wakenya watakuwa wazuri kwenyu. Hamwezi mkaua maGen Z namna hiyo alafu muexpect ya kwamba ati watoto wengine watanyamaza. Hawa watoto wa kisasa, my friend, hawa watoto wa vizazi vipya, ladies and gentlemen, they don't joke around. They don't joke around, ladies and gentlemen. Respect them and they will respect you. But usipo wa respect hawa watoto wa kisasa, ladies and gentlemen, watakutungia nyimbo, my friend, ya Zakayo na Kasongo ye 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 mobali nanga masongo mbona yeye Kasongo yeye. Ni uchungu sana. So guys, bila kupoteza wakati, let us jump into the conversation. Let's go guys, let's go. Let's go.
High Court ilifanya kitu ambayo ilinifurahisha sana. Mkiweza jua Butere Girls walikuwa na poetry ama walikuwa na hizo drama festival, walikuwa wamefanikiwa kutoka stage za huko county, sub county kwenda hivi mpaka wakafika national. Hiyo play yao ilikuwa ina shida kila pahali inakuwa nambari moja.
So wakati imefika ni National State House, wakapiga simu wakasema hiyo play isiende National House, iondolewe na wanafunzi waende nyumbani. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu ina criticize government. Na as you know, bibi ya rais alikuwa amesomea hiyo shule. So wanapiga simu wanasimamisha watoto from performing their play because they are evil and because they fear. But Mungu ni nani? Old girl mmoja huko Butere Girls imetoa watu ambao ni wazuri sana, wamefanikiwa. Akaenda kotini na akastaki principal na watu wote wali involve kucancel hiyo play. Nayo koti jana ilitoa amri ikasema Butere Girls ilicall hawa wasichana wote wakuja waende wa perform huko State House, wa perform hiyo play yao. So wenye walikuwa wanaikataa wataiona na wataiwatch, wapende wasipende. Play ya Butere Girls imerudishwa.
Our courts have said Butere Girls drama will be performed at national levels. Ruto na watu wake walikuwa wamejaribu kuban Butere Girls from performing their drama at national levels. It is about a conman who can lie about anything. Hata vitu ambazo a fool cannot believe in, he can lie about them. It's about a conman who took a nation and he's taking it down. Unajua, mimi the only thing I thought Ruto was doing right ni mambo ya kupanda miti. Mpaka Kenyans tukakuwa na holiday. Imagine a holiday for Kenyans ya kupanda miti. Akakuja akasema 15 billion trees. Nikaona bibi yake Rachel Ruto huko Kakamega Forest, sijui ati wanapanda miti. I thought for the first time at least huyu jamaa ni mkora, but akona one good idea ya kupanda miti. Kumbe hata hiyo yote ilikuwa ni ukora. Kumbe the guy had been given a lot of money, billions of money because of these tree planting things. Kumbe alikuwa amesign matenda ya carbon credit na hii mambo ya kupanda miti. Ndio nilikuwa nashangaa 15 billion trees. Why is he talking about those so many trees? Sijui in a year we'll plant 15 billion trees. Sijui we'll plant how many billion trees. Mpaka mashule kila mtu alikuwa kwa forest wakidhani we have a president who cares about environment. Kumbe he had pocketed billions of money in that thing. That's why nilikuwa nashangaa ilifanywa tu siku moja na hiyo mama kamera kila pahali ilikuwa mapicha mapicha mapicha, atumane huko apewe kati yake ya billions. Nilisikia hata ile fertilizer ilikuja free, my friend. Na tuliwaambia hapa hivi mkaona kama ni jokes. Free fertilizer given by the Russian. Hata nashangaa what Western world wakisikia vitu kama hizo and other countries what feel about our country. Munapewa free fertilizer. Uende upee farmers free fertilizer. Mpaka na African countries hapa Algeria. Unakuja anachukua other companies wakora wenzake hapa. They repack the fertilizer and they sell to farmers at the market rate. That is the kind of the president we have. Ukisikia mtu akitetea Ruto, huyu mtu ni mwenda wazimu. Ni mwenda wazimu. There is no country will remain here, by the way. Just wait 2027. I have seen Bandi saying that things will be worse. Bandi amesema things will be worse because pesa zinaenda kwa mfuko. Na haendi at I invest hapa Kenya ati muone circulation wa pesa. My friend, watu wanunua mashamba Australia. Watu wanunua ma apartment to buy, my friend. I'm telling you. Si mnaona kama ni jokes. The stress iko na watu huku nje, watu wanakuwa auction, my friend. Maisha ya watu imebadilika completely because of lack of flow of shillings. You think it's a joke? Just wait and see. Sisi hatuna pressure, my friend. Si mnasema ni kuchukia tunachukia Kasongo. See, we are in this country together. Wait and see.